Kwamba listi ni kubwa, wasanii ni wengi, lakini mwanzo tuliona kuna listi ambayo imetoka ambayo niliona kwenye page ya Harmonize na baadhi ya wasanii pia wakiwemo wa Tanzania. Moja kati ya msanii ni Jux pamoja na Darasa. Lakini baada ya hivyo tukaona kuna mambo ambayo yalikuwa yameibuka kwamba kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri baina ya Harmonize ama uongozi na uongozi wa wasanii wengine ambao tumewataja hapo. Tumesikia upande mmoja, tunataka kusikia pia kwa Harmonize. Lengo na dhumuni la show ni kuleta faraja na unatamani wasanii wote wa Kitanzania wahudhurie kwenye show yako. Lipi ambalo sasa unaweza kutuambia na kutuweka sawa kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea? Ni kweli kumalizana na Jux na ni kweli kumalizana na Darasa? Tunahitaji majibu. Asante.
Kuongezea hapo hata H Baba kwenye list hayupo.
Na hata H Baba ambaye tunajua ni mwanafamilia wako.
Hata Country Boy hayupo.
Hata Country Boy ambaye fanya naye party juzi basi.
Na pengine pia ujibu kwamba mimi naitwa Ali kutoka Kenya. Ujibu
Maswali yako mangapi hayo?
Maswali ni mangapi sasa?
Kenya kumekuwa juzi, alafu kumekuwa na
Hebu tuhesabu.
Ni moja tusema lina vipengele vipengele.
Moja. Kubali. Kenya tumemuona Otile peke yake kwenye list ya Wakenya.
Question kwenye list hapo hapo.
Labda nianze kwa kujibu swali la
Mkemia mkuu.
Kwanza niseme kitu kimoja, hayo mambo yalishapita na nitaelezea kwa sababu gani yamepita. Sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania, lengo letu ni moja, lengo letu ni kuona muziki wetu wa Afrika Mashariki, especially Tanzania, unafika mbali, tunafanikiwa wote kwa pamoja. No matter what, lakini sisi familia zetu ni zile za kimaskini, sisi wote ni wamoja. So inapotokea misunderstanding, sidhani kama ni vizuri waandishi wa habari kuipublish. Najua ni habari, najua ni content, najua ni business, lakini kwa namna moja ama nyingine zinatengeneza disappointment. Waandishi wa habari mna nguvu kubwa sana. Mna nguvu kubwa sana ambayo hata taasisi muhimu katika nchi zinakuwa zinaangalia. Na naamini kabisa serikali ya awamu ya sita ina nia thabiti ya kuinvest kutusaidia sisi wasanii, lakini sio sisi wasanii peke yetu, tukiongozana na nyinyi hapo waandishi wa habari. Sasa kama mmeshuhudia kwa macho yenu, mmeona kabisa juzi tu hapo mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepigana, amepambana kupitia COSOTA tumeanza kupata mirabaha. Unaona kwa kiasi gani kwamba taasisi kubwa serikalini zinaangalia macho ya muziki wa Tanzania. So kukiwa na mikorozano mara hapa na pale, ita disappoint taasisi kama hizo kutuangalia tena, kwa sababu wataonekana kama sisi wasanii wenyewe hatujielewi. Lakini pia ukiacha hilo, hello, naomba tusikilizane basi brother. Sambamba na hilo, kuna wawekezaji, wafanyabiashara wanatamani kuwekeza katika muziki, wakiwa wanaona hiyo mikwaruzo kidogo, waandishi wa habari mkikuza ikiwa mikubwa, mnatengeneza disappointment nyingine. Kama nilivyosema mwanzo, sisi ni wamoja na misunderstandings zilikuwa kwa viongozi tu. Kama umesikia maelezo ya brother wangu Jux, amekwambia kabisa kwamba bana, kulikuwa na disappointment, communication between, miscommunication between management yangu na management yake. Na mimi kama kijana ambaye anaheshimu kwamba Jux ni brother ambaye amekuwa katika muziki muda mwingi, mimi ni shabiki yake, napenda muziki wake, mtu ambaye anajituma, amekuwa akifanya styles designing tofauti tofauti tangu siku za nyuma huko. Kwa heshima naona kabisa mwenyewe amezungumza kwamba nilimfuata nikamwambia kuna ABC tufanye. So hizo misunderstandings zimetokea kwenye management, na management kama management nadhani watakaa watasolve, haikuwa na haja ya waandishi wa habari kuchukua na labda kulipublish. Of course ni habari na mimi naheshimu, nadhani hiyo ndio ni kazi yenu, lakini muda mwingine tuangalie disappointment zinaweza kuwa ni kubwa zaidi, hasa katika hizo taasisi nyeti ambazo zinaangalia muziki kwa jicho lingine kabisa, na wanatamani kuinvest, kutusponsor, wanatamani kuona muziki wa Kitanzania ukifanikiwa zaidi. Lakini pia disappointment kubwa inaweza ikaja kwamba ukatengeneza mentality kwa taasisi kubwa kama hizo kwamba sisi wasanii kama wasanii hatuwezi kufanya kitu kikawa success, lazima kuwe na media behind ambayo ni powerful, which is naheshimu uwepo wa media na bila media hakuna sisi, lakini inatakiwa ifike sehemu tuendelee kama walivyoendelea mataifa wenzetu. Nigeria, Wizkid anaweza kafanya show yake, unaona bana, anaweza kaandaa show yake, Hip TV wanaweza wakaandaa show yao, Sun City wakaandaa show yao, Trace wanaweza wakaandaa show yao, Davido anaweza kaandaa show yake, Burna Boy kaandaa show yake, Tiwa Savage hali kadhalika, na lazima tufike huko, lakini wakufika huko ni sisi wenyewe endapo tutaiheshimu taasisi yetu, na sio basi kila kinachotokea kinahitajika kuwa kukipublish, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inatengeneza disappointment kwa hizo taasisi ambazo nimezitaja ambazo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nirudie kwa kusema sisi ni ndugu na hatuwezi kugombana, hatuwezi kupishana. Kila kitu kitakuwa sawa. Management kwa management watakaa watazungumza. Itakuwa faraja yangu kuona kaka zangu ambao wanakuwepo, kwa mfano mtu kama alivyo Darasa. Tumeshirikiana juzi tu hapo tumefanya wimbo mzuri sana Uyumba. Kwa hiyo ingekuwa ni faraja kuona tuna perform pale, na sidhani kama itakuwa ni mimi tu peke yangu, hata Watanzania wengine watafarijika sana kuona kwamba tuna perform pale kwa pamoja. So tuachane na hayo yaliyopita, si ndwele, funika kombe mwanaalama pite, we are one, we are Tanzanian, na tuko pamoja, tuendelee kupambana mpaka pale tuone hatima ya muziki wetu wa Tanzania umefikia wapi. By the way, nitumie fursa hii kuipa pole familia ya kakaangu Professor J, lakini pia kumpa pole yeye pia. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atarejea atakuwa katika hali sahihi kabisa, lakini pia naomba msaidie kufikisha hii habari kwa kila Mtanzania kwamba haijawa official kwamba anahitaji msaada, lakini kwa habari nilizoziona mtandaoni nafikisha Watanzania wenzangu kwamba kama utakuwa na kidogo chochote cha kumchangia ili afya yake iweze kurudi, yuko anapambania maisha yake, basi Mwenyezi Mungu atakubariki na kulipa kingi. Nami pia nitakuwa part ya watu ambao watashiriki kwa kile kidogo ambacho nitakapokuwa nacho. Sitopenda kusema ni kiasi gani au nitafanyaje, lakini chochote ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia nitaona nawezaje kushare, kwa sababu sisi lengo letu ni moja. Mikwaruzano ni vitu vya kawaida. Misunderstandings zipo katika kazi yoyote, lakini niwaombe tu tena na tena ndugu zetu waandishi wa habari, najua ni kazi yetu kupata content, huyu kazungumza hivi, kufanya hivi, ili tuweze kukuza media zetu. Muda mwingi anakuwa kuchangamsha game wanasema, lakini tujitahidi huwa tuna balance, kwa sababu sanaa yetu inakuwa kwa kasi sana na taasisi kubwa muhimu zinatufuatilia. Kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye anapambana kuona kila sehemu kuna win, kwenye muziki tu win, kwenye mpira wa win, waigizaji wa win, kama umeona tuzo zimerudishwa, tuzo za filamu, lakini pia tuzo za muziki zitafanyika. Kwa process, vitu vingi awamu ya sita inafanya kutufanya sisi tufike pale. Kwa hiyo tusitengeneze mikwaruzano ili kuweza tuta disappoint taasisi nyingi sana. Binafsi nisingependa kujiona katika migogoro na msanii yoyote wa Kitanzania na msanii yoyote yule popote pale, lakini especially Tanzania, kwa sababu migogoro haisaidii kitu. Utakujikuta unatumia muda mwingi kuwaza mtu fulani anawaza nini na kutokuwaza maendeleo ya kwenda mbele. So mimi na kaka zangu nitahakikisha kwamba hatuingii katika mikwaruzano yoyote, na kama kuna on behalf of management, basi naomba nisamehewe mimi. Thank you so much. Unataka nijibu au uzungumze kwanza, ukimaliza ndo nijibu?
Jibu jibu.
Ah, sawa. Kwa mic pia ujibu wewe pia. Okay, that's an sorry. Management inakuwa na utaratibu wake. Kama alivyosema, list ya wasanii ni ndefu sana. Na wasanii ni wengi ambao hatuja announce na management wana taratibu za ku announce. Kwa hiyo najua ni kati ya wasanii ambao mnatamani wawepo katika tamasha, lakini pia wasanii ni wengi watakuwepo. So ukisema mtu fulani mbona yupo, labda kama unabagua, sawa. Wewe umesema hapo HBaba yupo, vipi Bob Junior, vipi mbona hujamtaja? Wasanii wapo wengi. Ma legend ambao wameanza kuimba, mbona hujawataja kina Q Chillah, kina Dully Sykes, mbona hujawataja kina TID? Kwa hiyo unatengeneza ubaguzi. Hii ni list ya kwanza, malisti yapo mengi yatafuata. Kila mimi kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa natamani kila Mtanzania yeyote ambaye amefanya mimi nikawa Harmonize awepo kwenye event, kwa sababu naamini tajisikia faraja ya kufanya tamasha moja na wasanii wote ambao huenda mimi ni wameni inspire, wengine ambao nimewa inspire, haijalishi kuwa ni mkubwa au ni mdogo. Kwa hiyo tupe muda, tuvutie subira, kila kitu kitakuwa sawa. Tambua wasanii unawataja wanapokuja pale, kuna mpunga pia anatakiwa utoke. Ndio maana hapa mwanzo tumerudia sana sponsor, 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 sio kama unanielewa, ili mradi tuweze kuwezeshana, kila mtu afike pale akiwa amependeza, celebrate, labda mfukoni na chochote, ndio maisha yaende. Kwa hiyo tupe muda. Kenya ni nyumbani, lakini jibu lako linaendana sana na jibu ambalo nimetoka kulitoa hapa. Listi bado zipo nyingi. Kwa sasa hivi tumeanza na Otile Brown kwa sababu nadhani nilizungumza na Otile tukiwa tuna shoot video, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, lakini mimi nilimwambia bwana, nataka uje kwenye event yangu and all that.
So ikawa ni rahisi, lakini management pia wanafanya confirmation ili isije ikajitokeza tena misunderstanding kama ambazo zilijitokeza.